إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى حق التقوى، واتقوا النار، فإن أجسامكم ضعيفة عليها لا تقوى، واحذروا المعاصي لتجتنبوا أسباب سخطه، ولتنالوا الجنة نعم المأوى. عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. قال الإمام البغوي رحمه الله: أي لنجعل تلك الفعلة التي فعلها من إغراق قوم نوح ونجاة من حملنا معه لكم تذكرة، أي عبرة وموعظة، وتعيها أي تحفظها أذن واعية، أي حافظة لما جاء من عند الله. قال قتادة رحمه الله: أذن سمعت وعقلت ما سمعت. وقال الفراء رحمه الله: لتحفظها كل أذن فتكون عبرة وموعظة لمن يأتي بعده. انتهى كلامه رحمه الله. وفي صحيح البخاري عن عائشة رضي الله عنها حين سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن كيفية إتيان الوحي قال عليه الصلاة والسلام: أحيانا يأتيني مثل صلصلة الجرس وهو أشد علي فيفصم عني وقد وعيت عنه ما قال، وأحيانا يتمثل للملك رجلا فيكلمني فأعي ما يقول. عباد الله، المؤمن الموفق يؤمن بربه سبحانه وتعالى ويصدق برسوله صلى الله عليه وسلم، ويكون دين الإسلام دليلا له إلى فعل الحسن واجتناب القبائح. وحقيقة هذا هو حسن التصرف. عباد الله، حسن التصرف سببه حسن الوعي، فالوعي عباد الله نعمة عظيمة، ومن لا يعي قد يخاطر بنفسه. عباد الله، نعمة الوعي من أجل النعم على الإنسان، وخصوصا بالأخص من أجل النعم على المؤمن خاصة، فينبغي للمؤمن أن يكون واعيا. لذلك قال تعالى: وتعيها أذن واعية، لما قص عن قوم نوح وإغراقهم walikuangamizwa hawa watu, Allah subhanahu wa ta'ala akasema alijalia hichi kisa na mpaka wao kuangamizwa tadhkiratan, ni makumbusho, Kwa wale waliokuja baada au walioona lile tukio la kuangamizwa kwa maji. Thumma qal wata'iyaha udhunun wa'iya, ma huwa kullu udhun, wata'iyaha udhunun wa'iya, na watahifadhi hilo tukio na watafaidika nalo sikio lenye kusikia na kufahamu. Fahadhihi ibra adhima ibadallah. Na hiyo wa'i ikipatikanwa mtu akawa yai ma yasma wa yai ma yubsir wa yai ma yaqra, basi huyu ni mtu muwaffaq. Na wa'i ni alfahmu ad-daqiq lishay walhifdhu as-sadid, ni kukihifadhi kitu vizuri na kukielewa kwa uzuri, ukakifahamu kitu vizuri. Wallahi hii neema kubwa Allah kikuruzuku. Al-ibra sio kusoma sana, waweza kwa wewe wasoma na huelewi yale unayosoma yenyewe pia huyaelewi, uropokwa tu, huelewi hata kile unachokisema. Fahadha nabi'un an jahl, huu ni mtu amenyimwa neema ya wa'i. Falwa'i idha takallam wa'a kalama, wa idha absara wa'a bibasarihi, wa idha sami'a shay wa'ahu sam'uhu. Huyu ni mtu sasa muwaffaq, mu'min musaddad, aliyokamilika sasa. Fahadhihi min ni'am Allah al-'azima ala khalqihi, kukuruzuku al-hifdh wal-fahm ad-daqiq, kukisikiza kitu na ukakielewa kwa uzuri. Hii shukuru Allah akikuruzuku neema kama hii. Na hii ni neema sio mujarrad katika neema zingine, la. Waweza kuwa mtu anasikia na anaona, lakini ma waa sam'uhu wa ma waa basaruhu. Wangapi wanaona lakini hawaoni kama wanavyoona wengine? Kuna yule anayetazama kwa jicho la ndani, kuna yule anayesikiliza kwa ufahamu wa makini. Hiyo ndo maana ya wai, mtu kwa mutayaqidh, sio danganywa danganya tu saa zote usinangiwa maneno wewe waenda tu, la. Hadha laysa min sifat almu'min. Lidhalik tazama Mtume sallallahu alaihi wasallam asema عند الترمذي في الجامع من حديث زيد بن ثابت رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول نظر الله امرؤا سمع مقالتي فحفظها ووعاها. ما هو مجرد حفظ، waweza kuhifadhi kitu lakini huelewi umehifadhi nini. Tumzungumzie huyo, enda tukakusanya tu, la. Fahafidhaha wa wa'aha, yani fahimaha fahman daqiqan, fahman sahihan. Huyo ndo Mtume alimwombea dua. Sasa ndo huyo alimwombea dua apate nadhara, apate nuru ya iman. Nadhara Allahu mru'an sami'a maqalati fahafidhaha wa wa'aha faaddaha ila man lam yasma'ha, akaenda akamfikishia yule ambaye hakusikia. Hii ni dua Mtume amwombea yule aliyosikia maneno kwake, akayahifadhi vizuri, akayaelewa kwa uzuri. Waaha, hakufahamu fahamu ya makosa, fahamu yake ikawa sahihi yale masala. Alafu akaibeba ile hadithi akampelekea mwingine ambaye hakusikia, akamfikishia pia kwa uzuri. Huyo amepata dua ya Mtume, dua ya an-nudhara, nurul iman. Kisha akasema farubba hamili fiqhin ghairu faqih. Allah akbar. Rubba hamilu fiqhin, huenda mtu ameibeba fiqh, amehifadhi kitu, amebeba kitu akakuhifadhi, amekihifadhi kabisa. Wa hamala, amehifadhi hadithi yote vizuri, amehifadhi aya vizuri, lakini Mtume asema ghairu faqih, lakini haelewi amehifadhi nini na haelewi amesoma nini. Hawa ni aina wako, Mtume asema. Alafu wa pili akasema wa rubba hamili fiqhin ila man huwa afqah. Hadha huwa hadha ar-rajul linatakallam. Na huenda mwingine hajahifadhi ile dalili, hajahifadhi kama wala hajaisikia, lakini alipofikishiwa fasara afqah min alladhi hamala la ilayhi, yeye kama ielewa ile dalili kumliko yule alomfikishia. Allahu akbar. Wa ihsana ahyana yahsul hadha, wa hadha rizqun min Allah, alfahm walwa'i hadha rizq min Allah yuti man yasha min ibadihi subhanahu wa ta'ala, min ni'ma min Allah. Lidhalika kam marra mwalimu huja akazungumza kitu Mwanafunzi akakielewa kumshinda mwalimu na akamsahihisha yule mwalimu wake. Ufahamu sahihi ni kathir uhasal hadha. Kwa hivyo kuna watu wawili. Kuna mtu hamilu ilm, hamil ilm, hamil fiqh, amehifadhi ilmu, amehifadhi hadithi, amehifadhi maa, amehifadhi kila kitu, lakini haelewi alichokihifadhi. Yuachukua ile ilmu yuenda yuisukuma yuitupa mahali, lakini mwenye hata haielewa. Akaisikia yule aliyoisikia akaielewa kumshinda huyo mwenye kuisomesha. Allahu akbar. Fahadha fadlullah yutihi man yasha. Kwa hivyo hii neema ni neema adhima. Allah akikupa neema ya ufahamu mzuri, mshukuru Mola wako. Na mu'min yataka awe na tabia hii, akimbilie kukuza hichi kipaji, akikuze. Al-asl mutaassil fi kulli insan, lakini kuna kupitana watu kwenye ufahamu. Wala kila mtu ana ufahamu wake. Haina maana basi wewe uwe mtu sasa mtu ambaye kwamba balid sudhaj ma indak shay. Mu'min hai hivi ma yanbaghi wa ma yaliq المؤمن أن يكون بهذه الصفة. Kwa hivyo hii hadithi yatuonesha wazi kuna tofauti mwenye kubeba ilmu na kuinukuu na mwenye kuibeba na kuifahamu. Kuna mtu amebeba ilmu yuaitoa na haelewi kile anachosomesha, mwenye hakielewi, utamsikia uropokwa tu, haelewi kwa sababu yale anayoyasema hajayafahamu. Akayasikia mwenye kuyasikia katika wanafunzi, akawa mwenye kuyaelewa kumliko yeye aliyofahamu. Hadha rizq min Allah subhanahu wa ta'ala, wa hadha fadl min Allah alayhi. فالمؤمن الموفق هو الواعي العاقل. هي ndio sifa. Lidhalika تعليق حديث يسمى الحافظ الرامهرمزي رحمه الله في المحدث الفاصل، أسمى رحمه الله تعليق في حديث يسمى ففرق النبي صلى الله عليه وسلم. Kwenye hadithi mtume alitofautisha baina watu wawili, alitofautisha baina watu wawili. ففرق النبي صلى الله عليه وسلم بين ناقل السنة وواعيها. Hawa watu wawili tofauti. Kuna mtu naqil lisunna, yuichukua sunna hadithi anaipeleka huko, anaisambaza hadithi huko, anaisambaza hadithi. Huyu huitwa naqil, naqil si alim, naqil. Amesikia hapa hadithi amebeba, ameenda ametoweleka kwingine. Huyu ni naqil wa ilmu. Asema fafarraqa baina naqil sunna wa wa'iha, na yule mwenye kuibeba akiwa ameifahamu. Yule aliyoibeba hadithi akiwa ameifahamu, utamkuta yuaiteremsha mahali panaponasibiana na ile hadithi. Lakini mwingine ameenda kubeba, yuaitupa ile hadithi popote, apata hapo waqi hii, waqi yakubali, waqi haikubali, utamkuta yuangusha. Huyu ni dalili ya kuonesha hana wai, bado amebeba ilmu, hajabeba wai ya ile ilmu aliyoibeba. Huyu amenyimwa hii neema adhima min Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi takana tusiwe mujarrad wa naqala lililm, tuwe naqala مع الوعي الذي ما ننقل نعي ونفهم العلم الصحيح ثم ننقل إلى إخواننا. عباد الله، مؤمن akipoteza silaha hii, idha ضيع المؤمن هذا السلاح العظيم وهي الوعي، na hii silaha inamkinga yeye biidhnillah na mambo ambayo kwamba ni ya ghish na khadaa na ya ghafla na iltibas. Ukiwa na wai ni ngumu mtu kukudanganya, wallahi ngumu sana. Hata akakuletea maneno utamsikiza kwamba hapana, haya unayozungumza haya si maneno ya kweli, si maneno ya sawa. Limadha? Lianna wa'i indahu wa'i dhiki. Lakini wengine utakuta bendera ya kufuata upepo, akisikia kitu imepigwa mbiu, qala fulan, twende grupu laenda wai. Hawa ni watu hamajraa, kama Ali radhiyallahu anhu alivyosema, kuna watu wanakuelewa, kuna wengine ni hamajraa, bendera ya kufuata upepo. Ukiwa hivyo utadanganywa kila siku, utafanywa khiana kila siku, utakuwa na ghafla kila siku, kwa sababu hauna wai. Kila mwenye kitu atakuja kukutupia wewe, inuka, waendelea, wachukua, waenda tu, waenda kufanyia kazi, waenda kusambaza na wewe, waenda kutumia, maana hauna wai, haupimi, hautakuelewa ile iliyoambiwa ni kweli si kweli, ni maneno ya maana si ya maana, ni maneno ya maslaha si ya maslaha. Wewe inuka waruka na habari unayopata. Huu ni mtu hana wai, hadha ma yaliq. Lazima ukuwe wai. Ukiwa na wai itakusaidia, Allah atakukinga na balaa nyingi. Lidhalik, ukiwa na wai hauwezi kurudia kosa moja mara kwa mara, utakutantabe. Utapata leo amekutwa kwenye kosa fulani, alikuwa hana wai pale, lakini akishakuelewa utamkuta hapatikani tena kwenye ile tatizo. Kwa mfano, Mtu anadanganywa mara moja, akaletewa ilmu ya urongo au habari ya urongo, akaikubali akaiamini. Haifai mara pili ufanywe tena hivyo. Ukifanywa tena mara pili, imani yako huwa ina upungufu. Ni mu'min dhaif. Wewe ni mtu dhaif kwenye imani yako. Bidalil Mtume sallallahu alayhi wasallam fi sahihain asema la yuldaghu almu'minu fi juhrin wahid marratayn. Utaumwa mara moja, mara ya pili nkusudi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kwenye Sahih al-Bukhari na Muslim, la yuldaghu almu'min fi juhrin wahid marratayn. Mara moja ukidanganywa tutaelewa alikuwa hajui akadanganywa. Lakini udanganywe mara ya kwanza, urudi udanganywe mara ya pili, ina maana anta mu'min khafif, عندك سذاجة وعندك طيش في فهم المسائل. والمؤمن ما يكون كذا. Ukiumwa mara moja, mara pili usiumwe tena, ushakuwa na ibra. La la la, mara kwanza mimi nilikuwa barabara hii nikakaenda nikakwama, sasa sitaki tena kuendelea na barabara hiyo. Hadhihi الصفات للمؤمن. لذلك عمر رضي الله عنه من كلامه الذي فيه حكمة alikuwa akisema walastu bilkhibbi, walastu bilkhibbi wala alkhibbu yakhda'uni. Alkhib ni mtu makir khadda, ni mtu ana vitimbi kwa kuviringa kudanganya danganya watu, huitwa khib. Sasa Umar anasema mimi sina tabia hiyo, maana mu'min hana tabia ya makr na vitimbi. Mu'min hana. Asema lastu bil khibbi, mimi si mtu mdanganyifu wa vitimbi, mimi sina tabia hiyo, si khadda. Lakini akasema wala al khibbu yakhda'uni, hadha al mu'min. Na mtu akija na vitimbi vitimbi vyake na mambo yake haezi kunidanganya, si muamini, siwezi kumwamini. Lanani mu'min wa'in aqil dhaki fatin. Hivi nataka kila mtu awe. Usije ukasinangiwa mambo ukaletewa wewe bendera fuata upepo, shore yako utakuja kujuta baadaye, utaingia kwenye warta, alafu baadaye uje ufanye i'tidhar, uanze kuomba tena misamaha na ku'tadhir, utajuta nafsi yako. Fallah Allah, kun wa'iyan aqilan, walastu bil khib wala al khib yakhda'uni. Leo usimfanyie mtu vitimbi na wewe usitimbwe. Akikutimba mtu ambaye la, hapana, hapo siendi, lianani wa'in wa aqil wa dhaki. Haya ndo maneno ya Amir al-Mu'minin Umar radiyallahu anhu warda. Ahibati fillah, idha kana al-mu'min hakadha fasayunjihi Allah subhanahu wa ta'ala min fitna 'azima, ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ni katika fitan za akhir saa, mwisho mwisho wa kiyama haya mambo yatakuja kutokea. Watakao kufaulu wakaokoka na haya mambo ni wale al-awiya, al-awiya, ni wale watu walio wana wai sawa na fahamu sawa, hawa ndo hawatopatikana na fitan kama hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fi hadithi Abi Huraira عند أحمد وابن ماجه وغيرهم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال سيأتي على الناس زمان، سيأتي على الناس سنوات خداعات، zitakuja mbele mbele karibu na kiyama, sanawat khaddaat, miaka ambayo kwamba yanadanganya, ile miaka yadanganya wakulima. Mkulima anaona wingu nafikiri msimu mvua umeingia, akipanda mvua ikatika, kumbe imekuja kidogo tu imeenda, imekuja kudanganya wakulima. Wanafikiri tayari mvua, kumbe khada, hakuna cha mvua. Khaddaat, imewadanganya wakulima, yani haikuwa vile anatarajia. Khaddaat, kitu ukiona hivi wafikiri ni hivi hali yake, kumbe sio, ni ile sura imekudanganya. Usema sanawat khaddaat. Asa mkulima akiona mawingu yametanda na msimu karibu, anafikiri mvua tayari, kumbe sio. Akianza akiweka mbegu chini, ikaenda ikakauka, wingu likapita likaenda zake. Fahadhi hii wingu khadaha, imemdanganya yule mkulima na hakuweza kuelewa. Hizi huitwa sanawat khaddaat, miaka inao dhahiri yake utafikiri ni nzuri, kumbe ndani si mzuri. Mtume akatukataza tusidanganywe na hayo mambo, akasema yusaddaqu fiha al-kadhib wa yukadhabu fiha as-sadiq. Yusaddaqu fiha al-kadhib. Siku hizo wale warongo watakuja kuonekana wa kweli, wakizungumza maneno kila mtu atawafuata, wanaona ni mkweli, kumbe ni mrongo. Kitu gani kilichofanya umma mwisho wa zama zake iweze kusadikisha warongo? Qillatul wa'i, Huyu ni mtu alionyimwa sasa wai. Anadanganya danganya tu, kitu kidogo ashadanganya. Huyo anakwenda na maji. Miskini. Akiambiwa jambo dogo tushaamini huyo yuaenda. Hii ndo sababu ya kumfanya an yusaddiq al-kadhib. Limadha? Li'annahu laysa wa'iyan aqilan ala ma yasma wa yubsir. Yale anayaona, yale anayosikia hana wai nayo. Anapotoshwa hivyo kipotoshwa hivyo kama bendera. Akiambiwa leo hivi ndo sawa twenda, akiambiwa hivi wa hakadha. Haifai mu'min kwa hivyo. Yambagi an takuna aqilan fatilan dhakiyan, uweze kuelewa sasa huyu anadanganya, huyu handanganyi. Hii ndio inavyotakana sisi tuwe. Wayukhawwan wayu'taman fiha al-kha'in wayukhawwan fiha al-amin. Haya maneno Mtume sallam. Yu'taman al-kha'in, kila mtu anajua mtu ni khain, lakini aminiwa, yeye ndo aminiwao. Wayukhawwan al-amin, wayukhawwan fiha al-amin, na yule ambaye kwamba mwaminifu ndo huitwa khain. Hizi zama subhana, yani ni ahwal za kumdanganya mtu mara moja anaweza kubebwa na mawimbi. Laula Allah, mara moja atabebwa na mawimbi. Fallah falhadhar alhadhar. Mata yu'tamanu alkha'in? Idha khuwina alamin. Idha khuwina alamin yu'tamanu alkha'in. Yule mwaminifu akiitwa khain, ndio yule khain huaminiwa sasa. Sasa kwanza watu walitoka wale waaminifu wakaenda wakawatusi wakawaita khiana. Lilobakia sasa nini? Ni wale wenye khiana waaminiwe wao. Ndio maana ukaona mambo yamekorogeka. Sikiza mtu kwambia mimi niende wapi, niende wapi? Kwa sababu gani? Tumekosa fahamu, wai. Lazima ukisikiliza jambo sikiliza, thumma ta'i ma tasma. Ukiona jambo ona, alafu ta'i ma tubsir. Hii ndio muumini anavyofanya. Lakini mutasarri, kiambiwa kitu inuka wewe ndio kutangaza tu, wafuata tu. Majuz hadha, utapotea. Idhalika hiyo sio mfumo mzuri aliotuelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nitawapatia namudhaji moja peke yake. Namudhaji wahid, angalia wai inavyofanya. Suleiman alayhi salam, hadhi alqissa fi sahihain, fi sahih al-Bukhari wa Muslim. Walikuja wanawake wawili kwa Suleiman alayhi salam, kad ikhtalafa fi ibnin ma'ahuma, wameshika mtoto. Yule mwanamke mdogo anasema mtoto ni wake, yule mwanamke mkubwa anasema mtoto ni wake. Khusuma mbele ya Suleiman alayhi salam. Akasikiliza kila mmoja na hoja zake. Suleiman alayhi salam akasema sawa, wacha nitoe hukumu. Leteni sikin, leteni kisu, ashuquhu nisfain, nitamkata mtoto pande mbili. Si mnkataa kuelewana, wewe utachukua upande mmoja na huyo upande mmoja. Unzuru alwa'i lana, dhiki alayhi salatu wassalam. Aliposikia wale mama habari ni hiyo, faqalat as-sughra, yule mwanamke mdogo akamwambia Suleiman, hiya huwa lilkubra, nimemwachia ni wake, si wangu, ni wake. Na mwanzo alikuwa akiteta ni wake, lakini aliposikia masala ni kwamba mtoto afe, akatanazal, akamwambia Suleiman alayhi salam, mimi nimemwachia, nimpatie huyu mwanamke mkubwa, ni wake, si wangu, ni wake. Faqadha Suleiman lisughra, akasema khalas, nishaelewa. Sasa huyu mtoto akamwambia mama, mlete, ni wa huyu mdogo. Huyu alokataa akasema si wake. Sasa taamal hapa, ulama asema taamal hapa, unzuru hikma na wa'i alikuwa nayo Suleiman alayhi salam. Hakama lisughra ma annaha aqarrat lilkubra, yeye amekiri si wake na akamwambia wako. Angalia lao kama ni mtu kudanganyika na sura ya nje, dhahir ya maneno, dhahir ya mtu, ukidanganyika hutopata haki siku zote. Lakini angalia wahi inavyofanya. Aliposikiliza kwa makini ile kadhia, akaielewa vizuri, aliyofanyia mtihani. Alipoanguka huyu mmoja mubashara akahukumu na ule mwingine. Lao angechukua sura ya dhahir akasema, ah, huyu bwana amekiri mwenyewe, amekiri mtoto nimpe huyu, خلاص, kamchukua kampa, bado hungo kwa umeisibu hukumu. Lakini lamma fa'alat kadhalik, yule mwanamke alipofanya hivyo, akhadhat al-ibna, kamhukumia ni wake, na yeye amesema si wake, lakini akampatia yeye, lianna Sulaimana qad wa'a haqiqata al-mas'ala, alielewa vizuri, fawaa wa fahim fahman sahihan daqiqan, kisha akamhukumia yule mtoto ni yule msichana mdogo ambaye kwamba yeye amekiri si wake. Fala ilaha illa Allah, hadha huwa alwa'i mahashara hibba. Idha razaqaka Allah hadha alkhuluq, hudanganyiki na maneno yote, hudanganyiki na vituko tuko vyovyote, hudanganyiki na mambo ya mtu yoyote. Wewe una wa'i taquduk biidhnillah سبحانه وتعالى. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. عباد الله، إن من مظاهر قلة الوعي وضعفه انشغال كثير من طلبة العلم والمنتسبين إلى الدعوة بالأمور المفضولة على الأمور الفاضلة، فتضيع أوقات كثيرة في أمور غيرها أولى منها، وتصبح القضايا الكبرى التي تحتاجها الأمة من القضايا الغائبة التي لا يلتفت إليها الدعاة إلى الله. وكثيرا ما يغفل بعض الدعاة عن هذه الآفة لأنهم يرون أنفسهم في أعمال صالحة، ولكنهم حجبوا عن الأعمال الصالحة وزين لهم غير ذلك. قال العز رحمه الله: ولا يقدم الصالح على الأصلح إلا جاهل بفضل الأصلح أو شقي متجاهل لا ينظر إلى ما بين المرتبتين من التفاوت. انتهى كلامه رحمه الله. ومن البلية عز من لا يرعوي عن غيه وخطاب من لا يفهم. وما الداء إلا أن تعلم جاهلا ويزعم جهلا أنه منك أعلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين على المدينين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين المؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم عافنا واحفظنا والتف بنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. اللهم عليك بأعداء الدين، اللهم عليك بأعداء الدين. اللهم يا مجري السحاب، ويا منزل الكتاب، ويا هازم الأحزاب، اهزمهم وانصرنا عليهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم أطعم جائعهم واقص عوراتهم وانصرهم على القوم الظالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.